No, we are not traveling. Mjinga kajingika. Inaitwa hot comedy. Kierere kama mavi ya mwisho. Anatieno aidha ndege 100,000 kilometers ndege inafanya tu chu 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 chu. Napeleka kuma, ndege inatetemeka, inaenda hivi, hata hujui kama kuma itafika, alafu inafanya hivi. Kinembe inakuwa moto, saa zile ndege inafanya. You guys, you joke too much, oh. You joke too much on this app. Kinembe imekuwa terrorized. Polisi. Kinembe iko hiyo. Oh. Mtu anaenda kuuliza, kinembe iko hiyo. Eh, akiraundi mmetuweza. Why, guys, mi sikukuja live, yani nilikuwa napima rada, nilikuwa napima kama kucross the road iko safe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ah, ah. That's nice. Vengeance is mine. There is no vengeance. Hakuna vengeance hapo. Hapo kuna kiereere. Kuna mtu ako na kiereere kama mavi ya mwisho. Hapo hakuna vengeance. Hapo kuna mtu kiereere kama mavi ya mwisho. Hamna lolote hapo. When you are in a hurry to prove a point and you are heading nowhere, hapo hamna lolote. Ati vengeance is for who? Vengeance is for who? Hapo kuna kerere, hapo kuna mtu anataka kuhara mharo moto, lakini ajui aiharie wapi. Sawa, thank you. Alafu watu warudi makwao, mwache kusumbua watu kwa manyumba zao, mwache kierere kama mavi ya mwisho. Sawa, thank you. Hapo kuna ujinga na ukosefu ya masomo. Motherfucker. Vengeance gani? Kuna vengeance gani hapo?
Hapo kuna maharo ya mwisho. Kuna mtu alitombeshwa mavi ya mwisho ikakataa kutoka. Akaona aiharishie kwingine. Kuna kitu hapo. Mwache hapa kutupigia kelele na clout chasing zenye haziko. Clout chasing imegonga mwamba. Watu warudi makwao. Na clout chase nini hapa? Maujinga na mamaisha za watu. Mna clout chase nini hapa kwa TikTok na maisha za watu? Kierere. Kama mtu alikunywa uji na githeri kwa matanga baridi. I look fatigued. Yes, I am. What do you want to do about it? What is your problem inside if I look fatigued? What's your problem? I have my private problems going on for me. And I must not talk about my own shit online. Mi si mgonjwa. Nimeachwa. Nimekuwa dumped. Nimekuwa dumped huko kwa dump site ya Dandora phase 5 huko. Ulimeza dawa ya dawa gani? Ati mwambo ni mwejeje. Hakuna mambo mwejeje hapo. Wewe. Mimi, I have this running nose that doesn't stop. It is just running and running and running. I don't know what to do with it. Nishakunywa dawa nikachoka. Sahii tuko jela, hakuna jela watu wako bana. Stop harassing people in their homes, period. Stop harassing people in their comfort zones. And I hope huyo mjinga amelearn a lesson from fucking everything, every housefly that inaruka kwa choo yake. I hope huyo mjinga ameshika adabu. Inzi ikifanya nznz unamdinya, inzi ingine ikifanya nznz unamdinya. Kwani we ni mwanaume aina gani? I hope hiyo takataka imelearn lesson. Iweke hiyo mboro yake kwa anywhere for the first time in his life. Unajua guys, hii life ukichoose kukuwa na dignity kidogo, kuna vitu haziwezi kukuguza. Huyo jamaa angechagua dignity tu kidogo, hiyo sarakasi haingemget. Unaelewa? Jamaa aliamua kutomba anything. Jamaa anaweka mboro kwa anything. Ye mboro, bora kuma. Aliamua kukua katombi, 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 katombi. Katombi atashika adabu raundi hii. Haituhusu. I hope he has learned his lesson. Hapo hakuna kesi anyway. Life goes on. The trier tried but it failed. Sorry. Sorry, hapo hakuna kesi. Hizo ni zile kesi huwa kuna unaambiwa kuja mention tarehe hii. Hiyo siku ingine ukienda unasema ndio huyu mimi, unaambiwa rudi tena after 10 months. Wanakuweka kwa surveillance camera kama utarudia hizo maujinga ndio wakufunge. Otherwise hapo hakuna kesi. Umekuwa straight tena na babako. Babako unitomba. Ulinipata kwa bed babako akinitomba. Uko na proof budako alinitomba?
VK, hi. Thank you. Thank you for the gift. Kuna mtu ana claim hapa niko straight. Maybe ali How long was the relationship? Which one? Which relationship are you talking about? Which one? Yangu ama yako? Which relationship? Cat and Maggie. Cat and Maggie. Who is Cat and Maggie? Who is that? That person used to gift me. More than that, no idea. She was my gifter. More than that, no idea. I'm sorry. VK, I love you. Why doesn't she come again? She went broke. Cat and Meg is broke. That is why she don't come again. Maybe. I have no idea. Because I've never heard about her. The last time... VK, thank you. Oh, thank you, thank you. The last time that person gifted me was November last year. Why are you asking about her anyway? VK! Dankeschön. Danke. Nyako hujaelewa ni US na German. No, somebody has written that name there. Guys, I'm not dating that person mumeandika hapo. Tafadhali. Just respect people. Muheshimu watu tafadhali. Wie geht's gut? Dawa zangu ziko wapi? Ziko kwa bedroom. Dawa ziko kwa bedroom. VK, danke schön. Danke sehr. I appreciate. And I hope you guys are having beautiful spring. It is springing. Mostly in spring, it rains a lot in North Germany. Northern Deutschland, immer Regen, immer, immer. It's always raining. I might come. VK, ich fange Arbeit am Montag. Jetzt habe ich keine Zeit mehr, weil ich habe einen Vertrag unterschrieben. Am Montag muss ich arbeiten. Leider. Ja, es ist besser für mich, wenn ich zur Arbeit gehe, als nur sitzen, rumsitzen, nichts machen. Das bringt nichts am Ende. Ja. Ab Montag bin ich weg. Montag früh um 5 Uhr bin ich schon wach und weg. Kumbe kuna Valon, Germany. Ja. Ich komme nach Frankfurt in Mai, dann können wir treffen. Wir können treffen. Gerne. Frankfurt ist nicht so weit von mir. I can make time for you. Congratulations, dear. On, das ist besser, Schatz. Ja, Arbeit. Ach, danke. Ja. Unateseka, usijali. Say a little prayer. God will help you. God.
Will come through for you. Okay, mach das. Ich habe deine Nummer. I have your number. You can always call me or write me a message. Ich habe deine Nummer. I have your number. So guys, ati mmekujia udaku? Hapa hakuna udaku. Hapa nimesema kuna mtu ako na kiherehere kama mharo, na hiyo mharo itakuja kumchoma. Na kuna mtu cannot wait to make headlines on this app. And my dear, you are headed nowhere na hiyo kiherehere yako. You are headed nowhere. Pack your shit and get the hell out of here. Pack your shit and fuck off. That is what I will tell you. Na upunguze kiherehere because we don't care. Pack your things and fuck off. Thank you. Mnataka kusikia nini tena? Na huyo mjinga mwingine ajifunze kufunga zip. Thank you. Mnataka kusikia nini tena? Na mwache kutupigia kelele na maujinga vitu waziko kama train na hara. Mwache kutupigia hapa kelele. Get the hell out of here, motherfucker. Nisitete Pavat. Pavat ni babako, alikudinya. Huyo Pavat alikudinya, nisimtete. Get the hell out of here, motherfucker. Mimi sijatetea mtu. Mimi nimesema kuna mtu ako na kiherehere. Na sijataja mtu. If the shoes fits you, put it on, girl. Na msinikujie hapa ati karma. Hizo karma za kiherehere za uji moto msiniletee hapa. Karma gani? Karma which? Watu wabebe maujinga zao wakwende na huko. I'm like stupidity. Leta chai. Chai iko wapi? Nimewageuka. Nilikuwa na nyinyi. Nilikuwa na nyinyi, nimewageuka. Nilikuwa na nyinyi wapi? Kuna mahali tuliwana, tuko pamoja. Get the fuck out of here. Gleich, ja. Ich gehe gleich ins Bett. Lass mich mal gehen. Majirani wanalala and I'm loud. Lass mich mal weggehen. Ich gehe in mein Schlafzimmer. I'll come back tomorrow. I'm going to bed. I go to my room. Wacha nikae hapa kidogo. Hapa naweza piga kelele. I'm in my bedroom. I can make noise here. I can make a little noise here. Na kama penzi ni chupa la bia. Guys, mnataka kusikia nini kwangu? Mnataka kusikia nini kwangu?
If I may ask. And what do you expect to hear anyway? Akita ta iko akita ta iko akita ta iko less. Ta iko less. Jumboro imefungiwa na the state of Seattle. Sasa mtakula mboro wapi? Mkiwa na nyege. Mboro itatoka wapi? Hebu mnijibu. Ex amefanya ulali. Kuna ex wako mahali? Kuna ex yako mahali? Mi nauliza sasa, mboro imefungiwa with the state of Seattle. Sasa tutatombwa wapi? When I willingly take my pussy 50,000 kilometers away idinywe, alafu the state inafungia mboro, how will I help myself? Ni state of Alabama ama ni state? The state amesema no contact. Hapo ndio kierere imeishia. Kierere kama mavi ya mwisho. Have you ever traveled 100,000 kilometers? Ati alafu Haya, enda nyumbani.
Bye.
No, we are not traveling. Mjinga kajingika. Inaitwa hot comedy. Kierere kama mavi ya mwisho. Anatieno haidha idha ndege 100,000 kilometers. Ndege inafanya tu chu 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 chu. Napeleka kuma, ndege inatetemeka, inaenda hivi, hata hujui kama kuma itafika, alafu inafanya hivi. Kinembe inakuwa moto, saa zile ndege inafanya. You guys, you joke too much, oh. You joke too much on this app. Kinembe imekuwa terrorized. Polisi. Kinembe iko hiyo. Oh. Mtu anaenda kuuliza, kinembe iko hiyo.
Raundi mmetuweza. Why, guys, mi sikukuja live, yani nilikuwa napima rada, nilikuwa napima kama kucross the road iko safe. Saa hizo hati ameenda kwa nini, kwa TikTok lawyers. Ati you know in this case fire fire, naishiwa power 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 power. Niliwaambiaga ukiona mwanaume anadhalilisha wanawake wengine usifikirie kuma yako ni ya gold. Juu ile madhara utaonyeshwa, utakimbia police station. Kuma ni kuma, style ndio different na umoto yake. Kila mwanamke ako na 80, mwingine ako na 70, mwingine ako na 90. Hiyo ndio kuna tofauti. Usione mwanaume analaghai mwanamke mwingine ukafikiri wewe ndio uko na kuma ya gorofa. Sawa baby, sawa. Hivyo vile wale wengine wametreatiwa ndivyo utatreatiwa. Hakuna vile unaweza kuwa special. Eh? Mariana, thank you. Guys, mutalearn lini? Mutajifunza lini? Eh? Yaani uone kuma ya mwenzako imewekwa acid, yako itawekwa oil. My friend, you are lying to yourself. Sasa mimi nasema watu wafunge virago waende nyumbani na mwache kierere. Juu hizi mnatuletea ni viherehere, hatupendi kierere. Mi siwezi tetea takataka, siwezi tetea ng'ombe, siwezi tetea umbwa. Thank you very much. Tulikuja kufundishwa vile tutaishi TikTok. Watu wa Facebook walikuja kutufundisha vile tutaishi TikTok. Welcome, welcome. Have a seat, visitor. We are watching and we are listening. Start the lesson, please. We are loyal students. Teach us your ways, oh. We were very stupid. Teach us your ways. 1987. What has happened with 1987? What's wrong with 1987? Thank you for the gifts. Mariana and who is that again? VK. Dankeschön. Kulala ni 2027. Who is born 1987? Nani amezaliwa 1987? Kwani Americans wanasomanga mpaka birth date? Yeah, lakini guys, I really find it so odd that in America you don't have privacy. We, yani mimi nimeona hiyo court session nikashtuka. Wanasoma kila kitu ya mtu. We, naogopa America. Huku it's not allowed. Germany it's not allowed. You can go to jail for that. Ii, nilikuwa kwa court session bana. Jamaa anaambiwa beba mkono. Haya, swear, hautawahi fanya, hautawahi dinyana.
Utafunga mboro. Haya, tukipata umetoa mboro tena kwa suruali, tutakunyonga. Umesikia? Sasa Steve Nice naye ana mboro, tusidanganyane. Sasa mkifikiri mtarest hapo, Hapo naye hamna. Sasa tutatafuta tu option nyingine. Sasa option nyingine tutaenda wapi? Na hii baridi ya Europe. Europe is very cold bwana. Amerika huwezi kujifi. Ni noma. Mi nilikuwa court session bwana. Nikaona jamaa amefungiwa jina yake na date of birth. Alafu wakafungiwa side ingine jina ya nini? Muhalilishe wa. Mtombwa. Akafungiwa jina ya Mtombwa. Mtombaji Mtombwa. Mtombaji. Ha! Ulitombana. Alafu nilisema hizi vitu mnafanya kama clout, mtachomeka. It is not yet 3 weeks. Rudini kwa hizo maongezi zangu. Nilisema hizi vitu mnafanya kama clout. Hizi vitu mnafanya kama views. Chungeni. Na usi. Hii kitu ilianza kama clout chasing. Na hii kitu ilianza mwenye alionyeshana kuma online afundishwe adabu. Chukua passport uende udinywe, usikuwe na akili ya makamasi ati unaonyeshana kuma online. Ilianza hivyo. Hivyo ndivyo niliambiwangu hapa. Niliambiwa we ni mjinga sana, unawezaje kuonyeshana kuma online? Niliambiwa you pack your nunu and take it to the destination. Upasuliwe. Hiyo ndio lecture nilipewagwa. I think it was 3 or 4 months ago. I remember that day vividly. Ainiumi. Ainiumi guys. Mimi nilidhalilishwa. Ainiumi. Karma yangu itakam siku moja. Lakini karma yangu si leo. Na silipishwi karma na mtu alinidhalilisha zaidi ya walimwengu wote kwa hii app. Siwezi lipiwa hiyo karma na huyo mtu. Siwezi. Yeah. So please don't try me. Msijaribu kuniambia karma, karma my foot. Hiyo ni kierere. Ni kama mtu amekula ugali moto ikamchoma ikabaki aiteme. Iko hivyo. Hakuna karma hapo. Karma my foot. Don't try me. I don't take credit from a motherfucker. Fuck off here. Ati karma. Mungu amenilipia nini? Msinitaje kwa hizo maujinga. Ati you are trying to replace women that have been there. Mtu ana pop ni kama uji. You are trying to replace who? Unajaribu kureplace nani? Nendeni mkalale, tumechoka. Kelele tupu, kelele hazina msingi. Nendeni mkalale. Mnataka nyaunyo. Hati mnapeana mawaidha. Hati wewe maoni yako ni nini? Kesi ndogo, inzi ilipio tu kwa ugali ikahara. Ati inzi inapelekwa Polisi. Kesi ndogo hivi. TikTokers wamewekea kuma the whole day, hakuna kuosha kuma. Sijui watu wangapi wajaosha kuma leo. Watu unasikiza kesi. Kesi. That is not a case. That is a mention. Nilisikia malawyers mpaka watu wamewahi kuwa kwa jela. Mimi yangu ilikuwa hivyo, alafu nikarushwa 6 months. Akibigia naenda, aki anaenda, huyo anaenda kurushwa. Hizi ilihara tu kwa ugali kidogo, mnaleta hapa kesi. Guys, cases za intimacy ziko tricky. Willing buyer, willing seller. Those cases mara mingi mingi huisha 50-50. So wacheni kierere. Mara mingi kesi kama ulitombwa ukatombana ziwisha 50-50. Na kama mtu ako na recording yako umewahi kumthreaten, sasa hapo ndio uko, yani unaenda kutoka bure kabisa. Bure, juu recording ziko mingi. Tuko nazo hapa, mkithreaten mingi. There is no getting away. Hapo hakuna kesi. Nendeni mkaoshe mamkundu mkalale. Kesi gani? Ati kesi. Kuna kesi hapo. Nikumbuke makaratasi. Makaratasi gani? Kuna makaratasi zako zimepotea. Kuna makaratasi zako. Guys, cases za social media hakunanga mali huwa zinaenda. For your information, I have had like 5-6 cases za social media. Mara nyingi huwa zinatupwa nje cause they head nowhere. Hapo hakuna kesi bana. Hapo ni kesi, kesi ni ulinitomba nikakutombesha. Nani alijilete? Kwa nini alijilete? Kufurugana ni kawaida. Unaweza ingiza mboro mtu kwa mkundu ukamrarua, akakugonga na sufuria, hapo mkaanza kupigana. Haya basi. It's possible. You can say any lie to get out of your shit. Mi naweza sema mboro iliteleza kwa mkundu, hapo ndio tulianza kuzozana. Halafu polisi wakaitwa. Hatimaye. Sasa juu hii kesi mlituletea kwa TikTok, si mi na analyze. Me, I am analyzing the situation. Kesi tumeletewa sasa, si tunangoja. Mi nilikuwa nangoja ishe ndio nijitokeleze. Nilijua mtani convince. Karma Nyako, Mungu halali. Hey, Mungu ni mwema. Hey, nilijua mtaniletea hizo maujinga na nilisema sizitaki. Karma sadi. Gani? Nilikuwa naona wakili wa TikTok ule anajua laws zote za Amerika na ana passport. Hako na cheti cha kuingia kwa train. Ati mlienda kuseek advice. Opinion. Give us your opine. Advice hapo, yes. Comment section. Ati mko serious, mnapewa opinion ya watu walitombana? Mko na akili kweli? Kesi ya watu wawili mnaingilia aje?
Na mjasikia the other side of the story. Huyo mtu ameshtakiwa pia yeye atapewa time. Guys, abroad they give both sides chance ya kusema vile hiyo story ilikuwa. Ile side isomwe, hii side isomwe, then they come to a solution. You don't just accuse people and they will act. No, we don't do it that way here. Hapa ni niandikie barua, pia mimi nikuandikie. And if you are my partner, uko na chance kidogo sana. Uko na chance kidogo sana. Kama hamjui. Kwani kuma huwa inajitombesha ama ni mboro inaingia? Hao watu walikosana tu over a small thing and it blew up to something else. That is a domestic quarrel between a girlfriend and a boyfriend. Finito. Hakuna kitu kubwa hapo. Hata jaji alisema this is a minor case which might be solved even out of court. Mko na kierere. Mko na kierere kama mavi ya mwisho. Mention ni May. May next year ama ni May, hii May ya kesho hii. May. May si ni iko karibu. In the next 5 weeks, I think. Ni May, May 6th. In the next 4 weeks. Hata hiyo tutangojea. Hata mimi nijikute ati ninapanda ndege, mtu anaenda kunitomba. Nimekosa kazi. Alafu the same same person nampeleka polisi. Am I normal? Guys, get busy. Mi naona mko idle kwa hii app. Ati ticket unabuy, una save, unabuy na pesa zako. And then you want to convince us that how did you find yourself in that place, in someone's house? You know, guy, this guy is not an upright person. Ana mistreatingi wanawake, anaweka kuma za wanawake online. This guy is pathetic. This guy is abuser. This guy is a narcissist. But bado umeinsist. Hizi tabia zake ziko online. Wewe bado umeinsist. My friend, hapo hakuna kesi. Watu waoshe mkundu, wapake Valon, kuma ipone, maisha iendelee. That is my analysis. And there is no offense ya mtu moja. Hakuna vile unaweza dinya wall. Lazima umedinya kuma na kuma ilikubali idinywe. Hakuna vile mtatuambia hapa. Hapo hiyo sio rape case. Hakuna mtu alinajisiwa because tuko na incidents ya kwanza ya kudinywa. Tuko na records hapa. Hii ni incident ya pili. Mi na analyze. Msinikasirikie. Hakuna kesi hapo. Pengine mtuambie kesi ya kitu ingine. Hizo za kunyongwa sisi hatujui. Mnanyongana mkishadinyana. How? How is it even possible? Unless one person is lying. One person is not telling us the truth. I can't agree with that oh. Wewe unajua huyu mtu unyonganga watu, unaenda raundi ya pili kunyongwa wapi? Ulisikia wapi? Msitubebe hapa malenge bana. Who walks into a death trap twice? Raundi ya kwanza karibu unyongwe, tena ya pili. You didn't try. You didn't try. You didn't try. Bail nilisikia ni $5,000. Lakini hakuna bail. How now? If this guy was dangerous as we are saying, why has this guy walked out with no bail? Si hata najisi mwingine tena.
Because had this guy been dangerous, vile nimekuwa nikisikia mkiongea hapa, angefungwa, angekuwa hata 3 months behind the bars, waone kama ata improve. Huyu ni mtu ametumwa home. This case is not adding up. Ati they will wonder what I investigate nini? Na kulikuwa tu ni kudinyana. Si mlitubaia hapa nini? Sijui ndio Nike, sijui ndio Puma. Ama zile tulikuwa tunaona zilikuwa nini? Guys, don't make domestic quarreling into cases. Acheni ujinga. Act like an adult. And if you know somebody is dangerous, don't go to them. You don't need to go to these dangerous people. You cannot walk into a death trap and tell us this person wanted to kill you. And you already know this person, his character. That is a willing donor. You are a willing player. Na hakuna kesi hapo. Hapo hakuna kesi, guys. I'm sorry. You cannot tell us Big Daddy is a narcissist, he's this, he's this, he's this, he's this, he's beating women, he beat this person 10 years ago, and you are still in his doorstep. Kuna kesi hapo bana. Let us move ahead with our lives. Hiyo story imeisha. Mi kwangu mimi hakuna kesi hapo. Kesho rudini mpige kelele vile mtataka. Kwangu mimi hakuna kesi. There is no way you can walk into a death trap twice. A narcissist is a narcissist. They will not change their ways, how they treat others. You are not special. The way a narcissist is treating the other one is the same way that the narcissist is gonna treat you. Hauna kuma ya gold, hauna kuma ya gorofa. Temperature ya kuma ndio tofauti. And the wideness. Ulizaa mtoto kilo ngapi ikapanua hiyo kuma yako? Hapo ndio kuna tofauti. Otherwise, willing buyer, willing seller, case closed. Waligwaruziana wakitombana. Eh? Ama mboro iliteleza kwa mkundu. It happens. Thank you. Simu ni gift. Simu ni gift ya. Apake valo. Apake valo ni pombe. Oh, angalia nikiomba gift mnanipatia. Thank you. Lili Lili, thank you. Nimekuja late. Nimemaliza. Mimi nilikuwa na analyze. I was analyzing the situation. Yeah. So nimeanalyze and I hope I am neutral. Willing buyer, willing seller. Hizi story mnatuambia this person is narcissist, this person is this. Mlijua. You knew this person is like this. There is no way out you are going to tell us, oh, I didn't know. Yeah. If you know somebody is guys, there is no way utatembea na mwizi na asikuibie. Mwizi ni mwizi. Unafikiri wewe atakuhurumia? Uweke hapo nini pesa usifunge, na unajua huu besi yako ni mwizi, atakuibia. Hauko special. Mwizi ni mwizi. So when you are walking up with a thief, there is no way you can go and report a thief that the thief has stolen from you. You had idea what could happen. We know very well this person is violent, beating women left, right, center. We know it. What did you go to do there? Ulienda huko kufanya nini? Guys, nendeni mkalale. Tutaki hapa kelele. Guys, that is like VK, Dankeschön. That is like me, mimi narudi kunyonga na Big Chietha tena. Yeah, it is like you are repeating the same mistake again. Alafu unakuja hapa cry cry baby. Amenianika tena. You knew the probability ya kuanikwa is high. Why did you go there? And by the way, let me tell you something, guys. That guy has nothing to lose. He has, yani yule asha give up na maisha yake. Akiamka hivi asubuhi anasema alhamdulillah. Mnaonanga vile anakunywa pombe? Ha! Nijikute na mess na huyo mtu kama huyo tena, na nishasikia fununu vile yuko, nijikute. Mi niko neutral, sijatetea mtu. Ile nimesema hakuna kesi. Thank me later. Hapo hakuna kesi, hakuna kesi. Kwa nini? Hawa ni watu walipendana wakadinyana, they came to an agreement as adults. If there was a disagreement, disagreement occurs, and it was not that bad that somebody got hurt. Nyako sasa poa. Ingekuwa mtu amedungwa kisu, kuna damu, it could have been different. It could have been very different. So guys, women who are going kudinywa na huyo mtu, enda ukijua hata ukipigwa meno ing'oke, utabeba hiyo mizigo because you have been told severally this man is dangerous. Akikunywa pombe hajijui, anaweza hata kukunyonga because he's not in his right state of mind. This is a troubled person. Huyu ni mtu ako overwhelmed na maisha yake guys. Huyu ni mtu situation yake hata hizi contain, hata contain aje yako. Tujipende. Just love yourself and say, huu mtu nitakuwa rafiki yake from a distance. Huyo sio mtu unaenda unajifunga naye kwa room, akikunyonga je, akuue. And tayari his mental status imeandikwa maybe mahali, this guy is not okay. I hope this is going to be the last thing we are hearing now. Ikitoka kwa mwanamke. Wanawake mjipende. Hatutaki makesi za ujinga hapa, kesi za kuku iliibwa, kuku yangu iliibwa. Hiyo ni kesi ya kuku kuibiwa. Kuna kesi hapo. Nendeni mkanitukane. Hakuna kesi. Hakuna. Kesi onge. Hadabra kadabra. Simu ni gift. Simu ni Ay, simu ni gift yao. Na kama unapenda toxic na upate mwanaume anakuwekea ginene mguu kwa kuma, msikuje hapa mkilia mkishararuliwa vinembe. It's not our problem. Nikumbuka siku hizi tap tap imenishinda. Haki siku hizi nikianza tap tap ile round ya kwanza nishachoka tu. Tap tap inachosha. Hapo sasa Alice. Ati mguu tena. Unataka uingiziwe sufuria?
No, mi narudi job, Chantel, usijali. Mi historia ya tap tap imenishinda. Ni pesa ingine unapata kwa tabu bwana. Let me just go back to my career. Nikafanye kazi. Ati nasikia we ulikuwa hapo Michelle. Ulikuwa hapo? He, mi sikuwa. Sijui. Mi nimesema tu pengine mboro iliteleza ikaingia kwa mkundu. Hiyo tu. Yani I'm imagining the situation. Si kila mtu ana analyze kivyake. Mimi nina analyze kivyangu. Unajua mimi nilikuwa napelekwa shule. Hakuna kunyonga online, peleka kuma ugongewe na ngumi. Halafu unarudi. Unarudi kama kinembe inatetemeka kwa ndege mpaka ufike Frankfurt. Kinembe iko tu. Unajua ukinyonga kwa kamera unagonga inakuwa numb. Inakuwa kama chapati. Tunaambiwa unapandisha ndege. Let me fall down. Pandisha kuma ndege. Pandisha kuma ndege. Pandisha kuma ndege. Passport! Ah! Passport! Ah! Passport! Ah! It was a situation. Aki guys, nimechoka, wacheni nikalale. You guys have made my day. Passport. Ni vizuri sina passport. Mimi passport yangu ni ya kwenda Kenya. Ati ilikuwa tuta. Sasa hizo kuma iko ya. Unatembea kwa polisi. I wonder is wonders. Guys, nimemaliza. Lakini situation. Nimemaliza. Anyway, everything is comedy on TikTok until it is your turn.
Yani ucheka kwa funeral kabla upate hiyo funeral please, ama ukunywe soda kwa funeral kabla funeral ifike kwenu, sawa? Kunywa soda ama enda udance kwa funeral kabla ikugonge. Hii ni noma bana. Hii ni mwecheche. You mean 1K? What is 1K? What do you mean? Ay, si nimecheka. Nimecheka. Ah. Hey. Eh. Mi nimemaliza hiyo story guys. I think I'm going to take shower cause we si nimecheka na si nimesweat. Lina, thank you. Ati alifulizwa na tutam. Hiyo ndio gani? Nyako yeah, I'm a comedian. Every situation I can make comedy. Bora iko TikTok, it's allowed. Mkituletea headlines vile tu watu huwa wanaamka wanachambua, si hata mimi ninachambua tu. It doesn't matter who nani anachambua. And especially if you have ever crossed my life and you have caused pain in my life, I will comment like everybody else. Do you feel vindicated by God? No, I don't. There is no vindication. My vindication is yet to come. Ashanti. Ashanti, thank you. Thank you, baby girl. Thank you, baby girl. Thank you, thank you, thank you, thank you, Ashanti. You are the best. Guys, my vindication will come differently. My vindication cannot be paid by people who haunted me, people who almost pushed me to my graveyard. Never. Kipindi ya sahi ni kipindire. Hiyo ni kipindire. There is no vindication there.
Ey, kannst du mir jetzt die Tablette geben?
Ja, gleich. There is no vindication there. Hiyo ni kipindire. Sawa. Thank you. Hiyo ni kipindire. Kipindire ya kierere. Kuna kitu hapo. Vindication saa ngapi? Can you close this door?
Ja, aber du holst doch gerade raus, oder nicht?
Ja, gleich. But tomorrow. Michael, wird geschlafen.
Ja, ich war
Von wo kommt Robin jetzt? Wo ist Robin?
Hier, Robin ist gerade von draußen gekommen.
Yeah. Don't try to go to the kitchen. It's late. Please. I didn't lock it. Here.
Gute Nacht.
Gute Nacht.
Hi.
Hi. Where are you coming from?
Darf ich mir Brot machen?
Robin,
Bitte. Ich bin leise. Ich bin ganz leise.
Where are you coming from?
Ich war draußen. Ich war in Frankfurt.
If I find you telefonieren in that kitchen, eh? Huh.
Ich telefoniere nicht. Ich war in Frankfurt.
Yeah, you are in Frankfurt. Doing what? Chasing women.
No.
Doing what? Yeah. If I find you talking on your phone in the kitchen, please let us respect Nachbarschaft.
Yes.
Bitte.
Und warum redest du aber dann noch?
Ich bin here. I've closed the door. And
Dafür habe ich auch Tür zu.
Don't talk in the kitchen.
Why are you talking in your room then?
Close the door.
Bye bye.
You want to interrogate me why you talk in your bedroom? So I should go and talk in the toilet.
You have beautiful children. Thank you, Lily Lily. My bedroom and the kitchen is far away. Had it been my neighbor is sleeping downstairs here, I will not be in this room talking. Because remember, the walls are very light in Germany. You can easily hear if someone is talking. And if my room was close to their Schlafzimmer, bedroom, I will not be there. So respectfully, I'm here. No matter how much I talk, they cannot get it because it's too far. I've been to their house, so I know where they sleep. I know exactly where their bedroom is. Aki Ashanti. Ashanti, thank you so much. Hey, si mmeni gift. Thank you. Hiyo ni gift ya analyzer kesho. Kesho hiyo story itakuwa na alafu ujinga, imagine nimeanalyze na kesho utapata mtu mjinga amechukua hii clip ana analyze. Wanacheza kidogo alafu wana comment. Yani wana twist to their taste. Instead mtu a analyze the situation vile yeye anafikiria, utapata hii yangu tena imebebwa, inaenda kukorogwa, inawekwa mandhari, kitunguu, nyanya, hivyo mpaka unashindwa ni nini na watu. Mimi nimeanalyze, analyze yako, utapata tena hii kitu imechukuliwa inaenda kukorogwa. Lulu Gold. Sasa niko kwa giza. Kuna lights hapo. Juu nimechukua simu yake. Simu ni follow kabla muende. Juu mimi nishamaliza kuanalyze. Hebu mnifollow. Follow, follow guys. Mnifollow, mimi nimemaliza hiyo story. Mimi nimesema story ya kutombana kujaji wanga ngumu. Kulegeza upande moja wa hard. Willing buyer, willing seller. Most of those cases huwa zinarushwa nje. Too many at me, eh. Alafu mkalala. Nimemaliza kuanalyze. Na kama penzi ni chupa. Guys, go and sleep. Me, I want to go and take shower. I want to go and take shower. Then I go to bed. From next week ni kulala mapema. Kuna kuzuba. So, si ni hivyo guys.
Nifunge live. Hiyo kesi ya Mtombano tushamaliza. Mi nimeshamaliza kuanalyze na nimeianalyze hivyo juu niko na machungu sana mimi. Niko na machungu sana to both parties. So hakuna vile ningeianalyze vile mnataka. Najua kuna vile mlikuwa mnataka ni analyze. Na kwa sababu ya machungu yangu siwezi, I can't. I can't. Siwezi bwana, I can't. So good night ini. Let me go and take a shower and sleep. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.